Haya, leo nakuongeleshea kuhusu biashara nyepesi sana, jinsi ya kuwa milionea wa milioni 5, mikima cha chini milioni 5 kila mwezi. Wageni karibuni, subscribe, like, comment, share. Wenyeji karibuni, share, share, share kwa wengine, linki share, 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 share iende viral. Jamani, kuna watu wanaishi mjini, yani hawana kazi maalum, kazi yao ni kupiga bodomo tu tantalila. Kama wewe ni mwalimu by profession, ina maana wewe ni mzuri sana wa kupiga tantalila. Kama wewe una kipaji cha kuongea, yani wewe unaongea mpaka unachosha watu, wewe tayari una kipaji cha tantalila. Kama wewe ni muongeaji kama mimi hapa MONEYSTARS, na mimi nijitangaze hapa hapa. Mimi mwenyewe ni MC vile vile. MC siachi hela, hata kama una birthday mimi nakuja, siachi hela. Sawa, namba yangu hii hapa, njoo WhatsApp tuwasiliane, nikufanyie sherehe yako, utafurahi mwenyewe, utafurahi na roho yako. Jamani, hakuna kazi nzuri na nyepesi kama MC, ila uifanye kimkakati, yani uifanye kama professional, usifanye kama yani zoa zoa, yani bora liende, yani hakuna atakayenipita. No, MCs wengi wanasoma na kozi za kusomea ni public speaking, sawa eh? Kasome UDSM wanatoa. Kama usomi degree basi soma hata kozi hizi za public speaking, soma certificate, na kwambia utakuwa MC wa maisha, hutakosea. Ukitoka hapo kupata hiyo certificate, sasa anza kujisomesha zikozi kozi hivi, vijikozi kozi hivi vinatolewa Dubai, vikozi vinatolewa South Africa. Tena South Africa ndo wazuri kweli kwenye hizi kozi. Sawa, umeshindwa sana, nenda Kenya kasome kozi, nenda Uganda kasome kozi ya MC. Zinatolewa miezi 2, mwezi, wiki 2. Yaani usiache kitu nyuma. Sisi tunaelewana kwa sababu sisi tunawajua ma MC. Walianza vizuri wakaja wakachina. Sisi tunaelewana. Ehe. Wengine walianza ndo wameanza ndo mpaka leo tuko nao. Hawachini, hawapauki. Sisi tunaelewana. Ehe, my dear, kuingiza milioni 10 kwa mwezi kwa MC ni kitu cha kawaida my dear. Tena hiyo ni ya chini. Kwa nini hata nimeanza 5? Yaani 5 wewe ndo hamna, umeanza soko. Hujui kitu. So, jinsi ya kuwa milionea wa milioni 10, samani tena sio 5, 10 kila mwezi. Ni kazi moja nzuri sana inaitwa MC. Jamani, Kwaresma ndo hii inaisha. Sawa, Ramadhani inaisha. Wiki ijayo Ramadhani wanafanya sikukuu. Sisi tarehe ngapi huko kwenye tarehe 3 4 tuna Pasaka. Sawa eh? Ndoa zinaanza. Tunatangaza ndoa ya bwana komaa. Yaani wewe kama MC mzuri komaa. Yaani hakuna kitu kinashindikana Dar es Salaam. Ni wewe tu pambana yako. Yaani pambanie, jipambanie. Kasome kozi, ingia kwenye magrupu ya familia, magrupu ya jumuiya, magrupu sijui ya nini, vikao vya familia, ingia, jitangaze, jitangaze, watakupa. Kwa sababu hawapendi siku hizi watu wanasema hela inaachwa nyumbani bwana. Hela haiendi kokote, inaachwa nyumbani. Hebu tumpe huyu, unawapa na video na nini na kazi zako. Mziki nenda kanunue, kakodi kwanza kama una uwezo. Kodi mziki, kubalianeni, piga mziki wa kwanza. Kwani mziki upige ni masaa mangapi? 4. Kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku. Ni masaa mangapi? Masaa 5, si masaa 6. Basi mchezo umeisha. Yaani hakuna kazi rahisi. Yaani kama unajua kuongea kama mimi. Wala hata usiwaze. Kasome tu hiyo kozi. Pata tu ka certificate kako. Nenda UDSM pale, chuo cha UDSM. Ulizia. Nenda Esami ulizia kozi ya public speaking. Nenda yani hapa pa Dar es Salaam usiende kokote. Zinatolewa. So, unaanzaje sasa hiyo kazi ya MC? Yaani leo sina maneno mengi kwa sababu yani ni kitu kinachoeleweka. Yaani MC birthday wanakulipa laki. Sijajua birthday zingine. Toto toto, sijui nini. Sasa wao wanakuwa mbunifu, unaambia bwana mimi unalipa laki sawa, lakini nikija na ile lisungura, ile libea, lisijui nini, nikija na timu yangu mimi sawa eh. Kwa birthday utalipa milioni 2. He? Milioni 2 yote? Nakuja na fulani na fulani na fulani na fulani kuchekesha bea bea sijui na nani, timu yangu na mziki. Sawa, birthday inakuwa ya kisasa kama wa Nigeria wanavyofanya. Kwa hiyo unakuwa na lidudu hapa, mtu wa kuchekesha, mtu sijui wa mangi nini, mtu sijui wa bea, mtu sijui wa simba, watoto wanapenda kumkimbilia, and then nitakuwekea na jumping castle. Yaani unajiongeza, unaongeza ongeza vi nakshi nakshi na mziki uko hapa. Mtu analainika, anatoa, watoto wanataka leo, wanataka furaha. Haya mambo ya chakula wachie wengine. Milioni 2 unaondoka nayo, ukishawalipa lipa hao wenzetu hao wachokozi wachokozi, mzigo unabaki mwingi. Sisi tunaelewa hiyo ni birthday. Mimi najua kuna watu wana birthday wanachukua mpaka milioni 3. Sasa wewe shangaa hapo. Haya, tuingie nini? Kitchen party. Kitchen party siku hizi hawataki mambo. Kwanza bridal shower. Bridal shower watu hawataki mambo mengi sasa hivi, watoto wa mjini wameendelea. Hatutaki mambo mfundaji mfundaji njoo. No. Tunachukua boat yacht.
Tunaenda Slipway, tunachukua boat milioni 4, tuna have fun, tunaenda na mziki wetu. Kama MC ndo utakuwa wewe, utakuja tutakuachia 500,000, milioni, mchezo umeisha. That's bridal shower, ndo hela zinaenda. Sasa kuna bridal shower ngapi mjini? Sisi tunaelewana? Ehe. Haya, tunaingia nini? Kitchen party. Kitchen party kwa kweli inatuhusu. Tukae kwenye ukumbi tukusikilize. Ehe, utatuwekea vimbwezo mbwezo gani? Ongea na mteja wako, mwambie mimi nina kungwi wa kitaifa, ninamleta. Unamleta kabla, wewe ndo unamlipa kungwi. Sitaki kamati ichague kungwi. MC anakuja na kila kitu siku hizi. Mziki, kungwi, sijui nini, kasoro chakula tu. Ehe, mwambie wewe usijali, kungwi yuko hapa. Kama mtu mwingine nitamschedule, hamna shida. Ukilipa hii, mimi nitamlipa ukungu kila kitu. Wewe nilipe, mimi nitamalizana nao. Mchezo unarahisishie watu, watu hatuna muda, tuko busy tunatafuta hela mjini. Sisi tunaelewa. Hiyo ni kitchen party, I mean, kitchen party. Tunakuja send off. Yaani send off ndo kabisa mambo yetu ya ustaarabu, binti yetu anaozwa, binti yetu anaenda, hatutaki nginja nginja, tunataka tucheze, tule, tunywe, tufurahi. Hakuna mambo mengi. Kwa hiyo tunataka MC mstaarabu, kwa hiyo ujifunze kuwa staarabu. Alafu hapo hapo kwenye MC. Jamani MC, hebu fanya tukuite tena na tena na tena tena. Nenda kajisomesha, katafute mautundu, katafute mavimbwenzo, practice practice, vaa unavovaa, piga makeup, usitupigie makeup ya shilingi 30,000 bwana MC. Nenda katupigie makeup ya laki mpaka bi harusi akasirika. Sisi tunaelewana? Ehe, vaa vizuri, yani kuwa tofauti mpaka watu wakupende. Jamani nimempenda MC anajielewa. MC una skin kama nani fenesi, nundu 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 nundu, ayusu, si ndio eh? Vaa vizuri, pendeza, nukia. Tunakulipa milioni 2, kanunue designer. Perfume designer zinaanzia 350,000. Nunua na Siso, nunua sijui nani, nunua sijui hata perfume ya 900,000 unaweza. Sisi tunaelewana? Utakosa hela. Kanunue gold, uonekane kwamba na mimi nipo matawi ya juu. Ndo kazi yako inahitaji. Hatuhitaji vitu vingine. Sisi tunaelewana? Hiyo ni send off. Harusi ndo kwenyewe kabisa, tunamuoza kijana wetu. Kijana wetu anaenda nyumbani, unaweza ukaomba UMC. Sasa ndo nawafundisha hapa. Na mje msome darasani. Kuna MC wa negotiator. Wanaitwa nani ya South Africa, wanaitwa Labola man. Unaweza ukawa MC wa kunegotiate. Yaani una negotiate mahari. Yaani ukibaki tu MC wa kuongea, negotiator wa mahari. Hao wazazi watakuwa wanaona uchungu, ah, mwanangu tukipiga milioni 2, mwanangu anaenda kuteseka, tupige milioni 7, mwanangu anaenda kuteseka. MC hana huruma na mtoto wako, wala hana huruma na ukwe. Hiyo ndo Labola man. Ehe, wanaita mshenga, yes. Mshenga anakuwa MC. Usimpe kazi mwingine. Yaani washenga wengi ni MC. Hawana uchungu na chochote, wanataka hela kwa sababu anajua hapo na yeye atapata cha kwake. Kwa hiyo unaongea na wazazi, oya baba mama, samahani, naomba mimi niongee, mtanikatia changu hapo 10%. Uenda unaongea mahari wanatoa 10%, unapewa. Wazazi wenyewe wameshindwa, jamani mtoto wetu atateseka. Hamna, acha hii kazi wafanye MC na wajomba. We baba mzazi, mama mzazi, tulia pembeni. Sisi tunaelewana? Tuko kazini, tuko kikazi zaidi. MC kwenye harusi ndo hivyo sasa, upendeze, upendeze kweli, usije ukatuwekea marangi yako ya Kichina hapa. Pendeza, tuchangamshe, tufurahi, yani tutake kukuita tena na tena. Eka mabanners, mavipeperushi kwenye ma TV huko manini, eka kazi zako, watu wachukue, tangaza, jitangaze. Fungua Instagram, fungua YouTube, sisi tunaelewana. Fungua Instagram, jitangaze, posti maharusi, posti sherehe, posti kama wanavyofanya wenzio. Fungua YouTube. Mimi najua MCs ambao wamechukuliwa kwenye kuigiza, sawa eh? Ehe, wanaigiza kabisa hizi tamthilia. Tena sio za hapa Bongo, mpaka za Kenya, mpaka za Nigeria, wametoka hapa Tanzania, mpaka za South Africa, mpaka za Dubai, wanaigiza kwa sababu wao ni warahisi kuelezekeka. Yani they know how to audience the public. Yani wanajua jinsi ya kucapture the public. Yani ni rahisi kuigiza. Sisi tunaelewana eh? Yani mwalimu ni, yani mwigizaji, mtu utantalila ni msemaji mzuri sana na ni mwigizaji mzuri sana. Yani sanaa iko ndani, iko kwenye damu. So, ukitaka kujifunza jinsi ya kuwa MC mtamu, MC mzuri, MC unayependwa, MC ambaye utaitwa kila sherehe afu usema ah, nimejaza kalenda mpaka mwezi wa 9. Namba yangu hii hapa, njoo WhatsApp usome jinsi ya kuwa MC, jinsi ya kuingiza milioni 10 kila mwezi bila stress. MC hawakati kodi jamani. Tujuane. Haya, subscribe, like, comment, tuonane tena kesho.